Hauwezi kutokea mpaka umeminywa somewhere. Alizeti ni nyeusi kama hizo spika hapo, na ni chembe chembe tu, lakini ili ifikie add value iweze kupelekwa Marekani, Ulaya na mahali pengine, ikibaki kama ilivyo ni chakula cha ndege na kuku, na itaishia tumboni kwa kuku na ndege. Lakini inapoenda kuminywa kwenye mashini ikagandamizwa, inabadilika kutoka kwenye weusi na kuzalisha mafuta ambayo yatatumika ndani na nje ya nchi, na thamani ya alizeti inaonekana. Sasa watu wengi hawapendi kuminywa, yaani hawapendi ufike mahali ufanyiwe mchakato. Gethsemane tafsiri yake ni mahali ambako kwa tamaduni za Israeli wakati ule palikuwa ni mahali ambako pana jiwe kubwa la kugandamiza zabibu mpaka zinatoa mafuta, mbegu za zabibu mpaka zinatoa mafuta, zinakamua. Na kwa nini Yesu alikwenda Gethsemane akatoka jasho la damu? Ni mahali ambako Mungu alimkamua Yesu ili kanisa lipate kuzaliwa. Oh my God. Na wa Roman Catholic, ndugu zetu wa Roman Catholic wamejenga kanisa kubwa sana pale Gethsemane. Na tafsiri ya Gethsemane ni kukamuliwa ili uzalishe kitu katika maisha yako, uondoke katika hali yako. Sasa watu wengi wana uwezo huko ndani, na hata akikutana na mtu anayemsababisha kumkamua ili apate kuzalisha, anakasirika. Nilishawahi kuambia hakuna mtu wa maana kwa Hana kama Penina, na hakuna mtu mbaya kwa Hana kama mume wake Elkana. Elkana alimwambia Hana, usihangaike, mimi ni bora kwako kuliko watoto 10. Kwa hiyo mimi ninakupenda Hana, just relax. Penina akamwambia, weye unapendwa kitu gani? Una nini? Hata akiwa kwenye sherehe, Penina anamng'onga Hana, anamtaabisha. Hana alienda hekaluni mwenyewe, walishamaliza ibada, akakuta mchungaji yuko hapo nje ameshapikiwa chai na parishweka ya tangawizi, amelewa, anaangalia makengeza, anaitwa mchungaji Eli, yuko hapo mlango wa kanisa. Hana hakusubiri liturujia wala wimbo wa kuabudu, ndicho cha nazungumza hapa. Ndani yake kulikamuliwa imani. Nikiingia kwenye hekalu hili sihitaji hata maombi ya mchungaji, sihitaji hata kuombewa, ni mimi na Jehova mpaka kiele. Oh my God, my Lord, ungenisaidia kumpigia Jehova vigelegele. Akaingia hapo akakutana na mchungaji, mchungaji akampiga mropoko wa kutosha, akamwambia, wewe mwanamke mlevi hovyo, utaacha lini ulevi wako? Hana ndani yake amekamuliwa na Penina, ameudhiwa, anamsukumu huko ndani. Shida, you are not serious at all. Yaani unaomba huku unatengeneza wigi, unaomba huku unafua, unahakikisha hata machozi yakitoka, yani asija kafuta poda kistaarabu. Utaomba, endelea kuomba kila siku. Nataka nikwambie wengine tuna wazimu. Tukiingia hapa hatutoki mpaka Bwana ametenda kitu kwenye maisha. Oh my God, ungempigia tena Bwana makofi mengi. Hana alipofika, mchungaji hakumsaidia zaidi ya kumdiscourage, lakini Hana akamwambia, usinidhanie mimi ni mwanamke nisiyefaa, ndani yangu nina uchungu, nimekuja kumuomba Mungu. Na Hana amefika kwenye madhabahu, anasema Mungu nipe mtoto, nataka wa kiume. Mara hii wala haombi tu, anamwambia nataka wa kiume, na ukinipa na kutolea na sadaka. Oh my God. Mungu alimpa Hana Samueli, na si hivyo, alimpa na wadogo zake Samueli. Yule tasa akazaa watoto watano. Ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi. Ndani yako. Na ndio maana tunaambiwa ombea adui zako, wapendeni wanaowaudhi, kwa sababu wao ni mashine ya kuzalisha kile kitu ambacho ndani yako kisingezaliwa. Kama oh my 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 my. Kwa ruhusa yako mwalimu, nitatoa mfano miwili. Mfano wa kwanza nilishawahi kutoa tena. Mama mmoja alikuwa mjamzito huko Sikonge, Tabora. Na huyu mama tangu day one amelaza, ni zile mimba za kutundika, ni kijijini. Kwa hiyo alikuwa analala, ni total bed rest. Ndani yake ana mapacha wawili.
Na ameishi kwa shida tumbo kule. Mume wake ni kugeuza, kugeuza, kugeuza mpaka wakafikia wakati wa yeye kwenda kujifungua. Kijiji kiko mbali. Hajawahi kuamka hapo kitandani kwa miezi 9, hawezi kutembea. Kijiji kiko mbali, hospitali iko kijiji cha mbali, zahanati ya vijijini. Kwa hiyo wakambeba yule mama wakaondoka, amepata uchungu jioni saa 1, ni masaa 5 kukutana na hospitali. 5 hours solid kwa mguu. Wamemweka kwenye machela ya wanakijiji, sijui ni ngozi au gunia, wamebebana hao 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 hao. Wameenda mpaka kwenye saa karibu masaa 2 kwa safari, masaa 3 ndani ya msitu. Ghafla simba ametokea hapo. Wakamtupa yule mgonjwa pale. Kila mtu akaondoka na safari yake mbio. Kwa hiyo wakatawanyika, aliyepanda, aliyeshuka, na yeye wamemtupa pale, wamemwacha. Mume wake akafika nyumbani. Ila amefika nyumbani ndiye anakumbuka kwamba ana mke na watoto wawili mapacha ndani ya tumbo la mke wake. Unajua mtu akikwambia I love you, mwambie I love you too. Biblia inasema wanadamu wote ni waongo. Yaani Biblia inasema hivyo, wote ni waongo. Kwa hiyo ila nafuu ya uongo wa daktari, nafuu ya mgonjwa. Kwa hiyo wakaondoka, yule baba alifika nyumbani, hey, jamani mke wangu, Mungu wangu na watoto wangu. Ndio anakumbuka baada ya kujua kwamba mimi nimeshapona simba, saizi niko nyumbani. Wakati anaingia mlangoni na wengine wamefika na huyo ametokea huku na majirani, jamani poleni na nini na nini. Anamwambia bwana, tulimtupa mgonjwa amejifunga. Mgonjwa tumekutana na simba tumemtupa, kwa hiyo nafikiri yeye na watoto wawili watakuwa wameliwa. Wakati wako pale, huyu analia, sijui jirani huyu anakuja analia. Yule mama mjamzito anafungua mlango, jamani mmepona? Yaani walipomtupa hapo chini, ndani yake huo uwezo wa kibinadamu unaosubiriaga hatari ambao hautokei mpaka usukumwe na kitu. Yule mama aliondoka spidi ya V8 na uchungu, na watoto walikaa sawasawa tumboni, hawajambo. Yaani mama pamoja na watoto ndani hawajambo, na kujifungua ameahirisha mpaka kesho kukuche. Kesho yake waliondoka kwenda hospitali na alijifungua hajambo, na watoto wako very active, kwa sababu hata watoto tumboni walichangamka sawa sawa. Miezi 9 mama yao hajawahi kukimbia, lakini siku hiyo alikimbia zaidi ya kilomita 30 solid kwa speed ya non-stop, yani hakuna kupunguza mwendo ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna uwezo ambao usipotikiswa ndani yako hautakaa utokee. Mshukuru Mungu kama amekupa watu ambao wanakutikisa tikisa kwenye maisha. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Kwa hiyo nataka kumaliza kwa kusema nini? Ndani ya mtu kuna uwezo. Na ndio maana watu wengi wanapenda kukaa katika hali ya kustarehe. They don't like any disturbance. Yaani hawataki disturbance. Na adui yako, yani tafsiri ya mtesi wako ni mtu anayekudisturb. Lakini haujawahi kujua namna ambavyo disturbance it is very important, ni ya muhimu katika maisha ya kwako ili uweze kufika mahali fulani ambako Mungu amekusudia kufika. Kuna uwezo ambao ndani yako hauwezi kutokea hata kidogo, hata kidogo. Ndani ya mtu kuna uwezo mkubwa unaosubiri external force, nguvu ya nje itakayoweza kukusukuma ufikie mahali fulani. Ndio maana nawaambia kuna watu hapa mna PhD, wengine mna degree ya kwanza, wengine mna degree ya pili, wengine mna PhD hapa. Lakini ukiangalia msukumo, kuna mtu mmoja alikukera ofisini. Yaani akakukera saa zote, kero, kero, kero. Unasema ebo, hivi nahangaika nini? Kwa nini siende kusoma? Ukajikuta umeenda kusoma na umepanda kiwango chako. Sasa hiyo degree ni ya kwako au ya mtaabishaji wako? Nani aliyekusaidia?
Mimi ungeniambia kwenye maisha yangu ni kuonyeshe vitu ambavyo ninavyo, hata kipawa, hata huduma, hata karama, hata kuamka alfajiri, msukumo huu sio wa marafiki zangu, huu msukumo ni wa watabishaji wangu. Na ndio maana tulishasema, na hata leo nitasema tena, kuna chuki, kuna upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao ambayo itakusaidia kwenye maisha ya kwako. Hilo lazima uelewe. Lazima uelewe. Na ukielewa hivyo, you have to use, lazima utumie hiyo opportunity badala ya kukuzalishia pressure, sukari, vinyongo vinavyosababisha vidonda vya tumbo, ukichaa. Yaani kuna watu ambao Mungu amekuwekea hapo wa kuzalisha mambo ndani yako. Wewe unazalisha magonjwa tu, ni masukari, ni mapresha, ni vidonda vya tumbo, ni sasa umeshachanganyikiwa, password ukumbuki, umeandika mpaka kwenye nguo zako. My God, my Lord. Simama nikuombee. Manake hapo ulipo uko karibu na kupata uchizi. Umeweka kumbukumbu ya matatizo tu. Lakini nataka nikwambie ndani yako kuna msukumo ambao ni lazima ufikie mahali fulani. Na heshimu sana msukumo unaotokana na hali ngumu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana mwalimu. Utaendelea jioni. Una saa nzima jioni. Utaendelea. Let me pray for you. Sasa kama mnapiga makofi, mpige anayeeleweka kama watu. Kwa hiyo use this opportunity. Use this opportunity of COVID-19 era. It is like an external force. Ni nguvu ya nje ya kukusukuma ufike mahali fulani. Hii ni fursa. Ukiona hata kama nchi imepata sijui president wa ajabu ajabu anasababisha watu matatizo, yani huyo ni wa maana kuliko anayekuchekea, kwa sababu atakufikisha mahali fulani. Kama huamini, nenda kaangalie mtoto ambaye ni yatima, ameachiwa watoto, au mtoto ambaye amelelewa kwa mama wa kambo, amelelewa kwa mazingira magumu magumu. Mwangalie huyo mtoto leo, au aliyetokea kwenye umaskini, mlinganishe na yule wa kwako wa mboga saba, uone kama watalingana. Hawalingani. Ndani yake yule mwenye suffering, oh my God, hiyo suffering imetengeneza kitu kikubwa sana kwenye maisha ya kwake. Lakini mara nyingi mnapenda mtu ambaye ataambia okay, tulia, just relax, just relax, just relax. Ukipata mtu ambaye anakusababisha unakosa usingizi, mtolee sadaka. Mwambie Mungu asante. Yaani upate mtu ambaye anakosesha usingizi. Usipende kurelax na usitafute na kushangilia watu wanaokupa nafasi ya kurelax. Mtu anayekupa nafasi ya kurelax anafisha uwezo ulioko ndani yako. Anayekusababishia changamoto anasababisha, my God, uwe champion kwenye maisha ya kwako, na huyo mtu ni wa maana. Na ndio Biblia inasema waombeeni wanaowaudhi, wabarikini wala msiwalaani.